Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, karibuni tena katika tafakari yetu ya siku ya leo, siku ya Jumanne katika juma la 32 la kipindi cha mwaka. Somo letu la kwanza ni la waraka wa Mtume Paulo kwa Tito sura ya 2 aya ya kwanza mpaka ile aya ya 8, kisha aya ya 11 mpaka ile aya ya 14. Na sasa tusikilize Injili. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 17 aya ya 7 mpaka ile ya 10. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia, nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu amefanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mliyoagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Neno la Bwana. Ndugu zangu, tunaalikwa kutokuwa watu wa kutazamia malipo katika maisha yetu, kwamba tulipomsamehe mwenzetu tusitazamie kwamba lazima sisi nasi tusamehewe. Tulipoomba msamaha tusilazimishe na wengine nao kutuomba msamaha. Tulipokuwa wakarimu kwa wenzetu kwa kujinyima kila ambacho tulichokuwa tunakipenda kwa ajili yao, tusitazamie na wao basi kujinyima kwa ajili yetu. Kwa kufanya hivyo, tutajikuta tunajinasua kutoka katika maumivu yasiyokuwa ya lazima na migogoro isiyokuwa na mpangilio. Ndio maana Yesu anatukaribisha katika safari ya wokovu, tusisubiri malipo, tufanye tu kwa sababu inatupasa kufanya, na hiyo ndiyo wajibu na wito ambao Mungu ametupa. Kwa hiyo basi, katika maisha yetu ya ndoa, maisha yetu ya mahusiano ya kikazi, kitaaluma au kijamii, yasihitaji malipo. Kwa kutaka malipo, tutajitakia maumivu, tutajiingiza kwenye migogoro. Lakini sisi kama tuliompokea Kristu, tuwe basi watu wa kutekeleza tu yale ambayo tumeagizwa na tusitazamie malipo, kwa maana sisi tunapaswa kutoa sadaka mambo yetu kwa ajili ya watu wengine. Yesu mwenyewe tunaambiwa katika waraka wa Paulo kwa Wafilipi anaposema kwamba yeye alikuwa kama Mungu, hakuona ule umungu wake ni jambo la kushikamana nalo, alijinyenyekeza, akatii na hata akakubali kufa msalabani, kifo cha aibu kwa ajili yetu. Sisi nasi tuwasamehe watu bila kusubiri wao kutusamehe sisi. Sisi tusikate tamaa tukaacha kuomba msamaha kwa sababu wenzetu hawatuombi msamaha, wala sisi tusiache kuwa wakarimu kwa wenzetu kwa sababu wao hawajawa wakarimu kwetu. Sisi tutimize mapenzi ya Mungu, kwa maana ndiyo mwaliko na wito wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari ya leo Imeletwa kwenu nami Padre Joseph Mashauri Lukuba, padre wa shirika la watumishi wa wagonjwa na paroko wa parokia ya Mtakatifu Rita wa Kashia Goba. Mungu atubariki sisi sote.